Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye taarifa za kamati hizi mbili. Mheshimiwa Mwenyekiti, natokea kamati ya utawala na serikali za mitaa. Tumepokea taarifa kutoka halmashauri zote nchini juu ya utekelezaji wa miradi ya Uviko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa kwa kweli aliyoifanya na ubunifu mkubwa sana. Lakini niwapongeze Mheshimiwa Waziri na watumishi wote kwa namna ambavyo wamesimamia fedha hizi. Tumepokea taarifa kutoka kwenye halmashauri, kwa kweli wamefanya kazi nzuri, hongereni sana. Leo madarasa yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa, miradi ya maji imekwenda. Kazi hii nzuri sana, nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri aliyoifanya. Na niseme kwa staili hii hii Mheshimiwa Rais sasa atafute fungu lingine alitupie kule kilimo. Kule kilimo tukipata kama trilioni 1, mimi naamini sasa tumemaliza kazi, nchi hii itasonga kwa spidi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nishauri kwenye eneo la asilimia 10. Fedha hizi ambazo ni nyingi, tumeambiwa hapa ni karibu bilioni 70 zimekopeshwa. Utaratibu wake Mheshimiwa Mwenyekiti bado hauridhishi. Tumepokea taarifa kwenye kamati yetu, tunaona namna halmashauri inavyojikanganya, wengine wanakiri kabisa hawana taarifa sahihi kwenye jambo hili. Sasa mimi nashauri mambo yafuatayo. Moja, taasisi yetu inayohusika na TEHAMA kwa maana e-government watengeneze mfumo wa kucapture taarifa zote kutoka kwenye halmashauri ili tuweze kujua fedha ambazo zimepatikana asilimia 10, fedha za marejesho kiasi kadhaa, vikundi vilivyokopeshwa kiasi kadhaa na majina yao, ili kukwepesha ujanja ujanja. Mwenyekiti, hii kazi iga wanaweza kuifanya waifanye ili tuweze kufanya maboresho. Lakini pia tutazame sheria hii. Sheria mwenyekiti imefanya vizuri, lakini kuna kundi linaachwa. Tunasema vijana wanaokopeshwa ni kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 35. Lakini 35 na kuendelea, na tunaamini 35 mpaka 45 ndio kundi lenye sasa limetulia linataka kufanya kazi. Kundi hili la baba alimo. Mimi niombe Mheshimiwa Mwenyekiti tutazame namna ya kufanya marekebisho ili na hao wanaume nao waweze kukopesheka wafaidi fedha hizi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muhimu sana, na mimi kwenye jimbo langu la Hai wamenituma wakina baba wanasema tumewaacha kwenye eneo hili. Tafadhali ni sana tulete hiyo sheria tuifanyie mabadiliko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme hili ambalo limejitokeza. Sasa hivi tunapokea taarifa ya masoko yetu kuungua na wenzangu wamechangia hapa. Mimi niende kwenye suluhu. Baada ya matukio haya nimejifunza kitu, nikaenda kwenye historia. Kwanza nikatazama majukumu ya jeshi letu la zimamoto. Nikajiuliza, hivi tunahitaji makamishna, tunahitaji mabregedia, tunahitaji maafisa kwenye kuzima moto kweli? Nikagundua mwaka 1950 kazi ya kuzima moto na uokoaji ilikuwa inafanywa na halmashauri na ilifanya vizuri. Baadaye mwaka 1982 wajibu huu ukahamishiwa TAMISEMI, wakaendelea kufanya vizuri. Sasa hivi najiuliza, administrative cost za chombo hiki zingeweza kuhamishwa zikaenda kununua magari ya fire. Kwa hiyo ninashauri sasa serikali itazame upya namna ya kurudi kule kwa mwaka 1950. Jukumu hili lishushwe halmashauri. Halmashauri ambayo linakusanya inaweza kumanage na kuajiri watu ambao wanaweza kufanya kazi ile. Mimi naamini hata watumishi wa vibarua wanaweza kufundishwa, ukiacha ile top layer, wakafanya kazi hii kuliko kuwa na maafisa wengi wana consume a lot halafu tunashindwa cooperate. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana watuletee sheria hapa tuone upya namna ya jukumu hili lirudishwe kwenye halmashauri. Kwa mfano halmashauri za jiji la Dar es Salaam zikipewa jukumu hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinaweza kufanya vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda naomba niishie hapo na niunge hoja mkono. Asante.